Dokta Kumbuka kwema.
Na beka na nipo mzima wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Rajabu.
Mbona kama umekuwa adimu adimu town siku
Uko vizuri?
Kwa nini?
hizi?
Nipo mimi loja kasi kukutana naye watakwambia nipo.
Ah, sasa huyu Roja sana machimbo yake huyu.
Labda wewe tu ndo uja kuna vitu nimevipunguza kwenye maisha of course, kama kwenda kutoka sehemu za starehe, kwenda sehemu ambazo sio nzuri, unaona vizuri. Kuna nimejipunguza kidogo.
Kwenye sehemu ambazo umezipunguza kwenye maisha yako, umepunguza pia kuzungumzia maisha ya wasanii.
Of course.
Nini?
Sipendi. Yaani nikimzungumzia ni bora nikae tu nisome masaafu au nisome Qur'ani ili niweze kupata thawabu. Sababu kuna muda mwingine unamzungumzia hata hana habari na wewe. Mwisho wa siku unaweza kupata vile ugonjwa wa koo ukaenda kuonana na Dr. Janabi bure kwa gharama mwenyewe. Kwa hiyo naonaga tu vishikwambi mimi sasa hivi. Kwa sababu ukizungumzia maisha ya watu sana maarufu, hata mimi umaarufu nao. Kwa hiyo sasa na mimi pia kuna mtu anatamani pale kunizungumzia. Kwa hiyo kikubwa zaidi unajitafuta, ukijipata unaomba maisha mengine yaendelee.
Kumbuka umesema kwamba kuna vitu umevipunguza kwa maana kwamba starehe kutoka kwenye kwenda kwenye starehe na nini.
Kabisa.
Ulikuwa unakunywa pombe
Mimi afu watu kitu ambacho hawajui, mimi sije kunywa pombe.
tangu umezaliwa?
Ya, kabisa ni mimi naweza nikaa hivi na walevi nakaa nao hivi kabisa. Alafu na ukanishika glass. Ile glass na hata wenyewe walevi wananunulia lakini hawajui kujua kama mimi sinywi pombe. Ile pombe naweza nikaichukua nikaitia chini nikamwambia mhudumu rudisha nipe hela, chukua nusu na mimi chukua nusu. Alafu pale mimi nikatia koka. Unaona vizuri? Sasa wewe kama vile unavyoona rangi ya NS vile kuna utajua kama mimi nakunywa nini? Sio unajua mimi nakunywa hawa watu. Nke mzungu alafu mimi cha kuchanganya za matajiri na wachanganya. Mnacheza mimi sana kuliko nyinyi. Kwa hiyo mnaona dawa huyu tayari kishafanya nini? Nishamkolea. Lakini sinywi. Sinywi kabisa. Unaona vizuri. Ila nishawahi kujaribu. Sitaki dhambi. Kujaribu nishawahi. Unaona vizuri, lakini nilivyoona hainikubali. Nikaacha. Kwa sababu je, raha ya pombe mtu unywe, wanasema wenyewe ufanye nini ulewe. Mimi kila nikinywa sioni raha ya pombe. Kwa hiyo nikaona bora nifanye nini? Niache. Nikaacha.
Okay. Kuzungumzia wasanii umepunguza kwa asilimia kubwa. Ikitokea labda let's say Harmonize sasa hivi anakuhitaji, kwa maana kwamba tunaona sasa hivi mara nyingi hata Baba Levo anampigia kelele bosi wake Diamond Platnumz, kumbuka yeye, naona kama nafasi yako kwangu bado inakuhitaji. Kuna milioni 5 hizi hapa kila mwisho wa mwezi utakuwa unakuja kuokota hapa.
Hamna msanii huyo kwanza enda kumlipa mtu milioni 5 kwa kuja kumzungumzia. Msanii gani?
Mara ya kwanza ulikuwa unasema Harmonize anakulipa pesa nzuri sana.
Na msanii huyu haikufika hela hiyo. Mimi naogopa. Hayo siri yangu, lakini haijafika hela ulotaja. Sasa utajua kama napewa mbili, kwa napewa tatu na kwa nne, lakini haijafika hela ulotaja.
Haijafika milioni 5.
Kwa mwezi. Na haijafika hela ulotaja bwana. Hamna msanii huyo bwana wewe. Akuzungumzie tu. Kuna watu wangapi na kumzungumzia? Wao wenyewe kuna tamani, kuna muda wanatamani kujizungumzia.
Kwa nini Dokta Kumbuka, kwani wewe ulikuwa unalipwa wakati unamzungumzia Harmonize kipindi kile?
Mimi si official kabisa nilikuwa.
Mwisho wa mwezi kabisa.
Kumbuka asante kwa kuja Dadi.
Nimekuona mwanangu Mona Lisa. Nilikuwa naongea na mama yako, mama yako ananipenda. Unaona kwa hiyo kipekee kabisa. Alafu kuna vitu vingine unajua ukiwa kwenye familia ni support. Mimi kimfano kama nikimzungumzia Harmonize, Harmonize mimi ni support familia. Yaani mimi hamna hata kitoka saizi niende kwenye gang. Hamna mtu ananizuia. Yaani mimi natural nampenda. Yaani yuko ndani ya moyo wangu nampenda. Na mwenyewe anajua kwamba huyu mimi Mungu alichonipa tu ni kiburi.
Una kiburi.
Yaani hiyo ndo sifa yangu.
Ili umpa.
Usiponiheshimu sikuheshimu. Maisha yangu, usipojua thamani yangu sitajua thamani yako. Mimi ndo nilivyo. Lakini ukisema nampenda, anampenda sana. Anajua mwenyewe nampenda na namkubali. Unaona vizuri. Na hata siku zote mtu ambaye anampenda mtu anamwambia mtu hata ukweli. Huwezi kumnafikia. Kwa hiyo mimi kipekee nampenda na anajua, kumbuka mimi mwanangu ananipenda. Ndio maana mimi naweza kumwambia Harmonize na muda wote, Harmonize naomba 500,000.
Na akakupa.
Ananitumia. Mimi nataka kuonyesha ni miamala hapa.
Ya Harmonize.
Huyu hapa hii. Nimwambia Harmonize nataka nini? Nataka mafuta niende nikafutari. Kanitumia 200,000. Nikudanganye nini? Amo.
Mafuta ya kujia huku.
Mimi huwezi kusema kitu kwa Harmonize. Kananitumia hii hapa. Si hapa. 200,000. Au umeonaje? Huyu hapa. Huyu hapa huyu. Amo, huyu hapa. Huyu hapa Amo.
Ah, kweli kweli. Mashallah. Kumbe ushikaji wenu upo.
Mwanangu yani hata nimchatisha hapa na chati vizuri anakupokea vizuri. Kwa nini sichati kwa ubaya?
Last time wakati unamzungumzia Harmonize kuwa kwenye penzi jipya na Posh Queen, lakini sasa hivi wako kwenye penzi.
Posh.
Na mara ya kwanza Mwijaku anasema Kajala alikuwa anamzuia Harmonize kumpa pesa Mwijaku. Kwako wewe ilikuwa inakukuta hiyo?
Hakuna kitu kama hicho. Yeye yule anazuiliwa kwa sababu mdomo wake umezidi, anaingia mipaka hadi ya mama mwenye nyumba. Kila sehemu yuko utakosa kuzuiliwa. Penzi la mtu mwenzio usiku unajua anavyoemea, mpaka uingie ujifanye unajua kuzungumza, ndio alikuwa anamkuta yale. Lakini wewe ukiona penzi la watu liheshimu. Au Kajala kuwa na uchoyo wala wewe Posh kuwa na uchoyo, kwa sababu pesa sio ya Kajala, pesa ni ya Harmonize mwenyewe.
Yeye ndio anajua watu wake. Kajala alikuta watu na akatuacha. Unaona vizuri, hata huyo Poshi atatukuta watu, ikitokea kutuacha atafanya nini? Atatuacha. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni ku maintain nafasi yako kwa mtu ambaye unazungumza naye. Unaona, mimi nasiamini kama Kajala anaweza akazuia tu kwamba Mwijaku asipewe hela na Harmonize. No.
Lakini unajua kumbuka wewe ulikuwepo Konde Gang na Upo hadi kesho.
Sio nimekuwepo, nipo hadi kesho.
Na wakati DJ7 yuko pale ulikuwepo pia. DJ7 anasema alikuwa na mahusiano na Posh Queen. Posh Queen sasa hivi ni wa Harmonize. Hili kama kaka mkubwa unalizungumziaje?
Mimi sije kuonaga kusema kweli mpenzi wa Mungu. Sije kuonaga. Mimi unafiki ndio basi sitaki kuongea. Sije kuona kama Posh Queen alikuwa na mahusiano na DJ7. Sije kuona.
Lakini kama iko hivyo?
Kama iko hivyo kula kwa zamu, mwenye kisu gani ndio anakula nyama. Sasa hizi ilikuwa zama zako za kupigisha moto kwenye magogo. Waache saizi wenzako wengine wapukuche. Kwani unataka kuniambia yeye wanawake wake wote sasa hivi wanatembea nao walikuwa kwake wenyewe ndio kwa watu wa CDA. Sasa leo kuta tayari washakuwa na mahusiano na watu wengine. Hapa mjini kila sasa hivi tuna mbio za kupokezana kijiti. Unakimbia wewe ukichoka na mpasia mwenzio, maisha yafanya nini? Yanakwenda. Kikubwa masikilizano ndio unaotakiwa.
Lakini kwako utafurahi kama rafiki yako akidate na ex wako?
Mimi haina shida.
Na sio ex actually, anasema alimchukua kwake.
Haijalishi kwa sababu kama alimchukua basi ana madhaifu. Alinogewa na mtu aliyemchukua. Kama alikuwa anaheshimu nafasi yako asingechukuliwa. Angejua mimi nina mtu. Labda huenda kuna vitu vinatokea behind, wewe hujui, mimi sijui. Ndio maana mwanamke akaamua kufanya nini? Maamuzi. Watu wanataka furaha. Sawa? Watu wanataka nini? Furaha. Wacheni watu wapewe furaha.
Dokta, kumbuka wewe umedili sana na wadada wa mjini. Na Mungu alikusaidia ukapata mtoto na Masha, Masha Love. Nini? Nini?
Toba yangu. Nani?
Masha Love.
Hivyo
Si una mtoto naye?
Wapi?
Kwani nyinyi si mlisema mna mtoto wa kiume?
Lini mimi Masha nimezaa na Masha?
Na Dokta kumbuka bana, acha drama.
Wewe unaona kwa sababu Masha akileza kama pilipili kutoka kwenye makaburi. Mimi na dalili kati ya naye.
Kwa yule mtoto mnaisema
Sijui, muulize mtoto, mama mtu tunajua baba halali nani? Mimi sio baba yake mtoto. Wewe kesho mwambie mtu, mwambie mnamuuza Masha, Masha mposti mtoto amuone, wakumbuka na Masha.
Kumbuka hii interview inakaa ujue. So wako kweli?
Muone, mwambie akupostieni mtoto wangu.
Sasa mtoto si yeye ameamua kumwepusha mtoto wake na maisha ya mtandao.
Kivipi? Si mwambie nimuoneshe mtoto.
Hajawahi mpost. Yupo hayo.
Achana naye bwana. Mtoto yuko boarding, achana naye.
Lakini ni wako.
Mimi baba mlezi ndio namlea.
Una watoto wangapi jumla?
Mimi na watoto watano.
Na huyo wa Masha umemweka?
Watoto wangu tu mimi wenyewe ambao wana ubini wangu natumia watano.
Kwa tukimweka na wa Masha anakuwa sita.
Hapana, wewe watoto wangu nikwambia wenyewe watano. Sasa nikijumlisha wale wangapi? Unaona watoto wangu watano. Kwa maana wenye ubini wangu watano.
Lakini umewahi kubali kwenye interview, ndio maana najisikia vibaya unavyosema so
Sasa huenda labda kipindi kile mama mtu aliniaminisha kama huyu ni mtoto wangu. Sasa kama kuja akaniambia baba yake mtu mwingine, mtoto wa Masha baba yake Mose.
Mshapima DNA. Moses wa juzi jamani.
Mose Iyobo. Ndio anamlea.
Kumbuka sasa vizuri.
Mtoto wa Masha babake Mose Iyobo ndo anamlea. Sasa mimi wapi na wapi?
Sasa Moses si mahusiano ya juzi.
Na nani na Mose mwanae Kuki na leo na nani na mama yake Masha. Maisha ndiko hivyo. Tunaishi kwa kustiliana.
So yule mtoto wako kumbuka.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo mlipima DNA ukagundua sio wako.
Siri anayo mama, DNA ya nini? DNA ya nini? Siri anayo mama, mama ndo anajua mtoto huyu baba yake nani.
Jana unajua nataka kujua nini? Shilingi iligeukaje kutoka kujua ni mwanao mpaka kujua sio mwanao?
Sasa nakuaminisha sio mwanao, na unakubali sio mwanao. Mwanangu, sio mwanangu.
Alikwambia.
Babake Mose.
Kumbe hayo. Kumbe hayo.
Babake mtoto wa Masha, babake Mose.
Hayo yataisha bana. Mose hapa, Mose wa juzi tu.
Mose Iyobo. Mzee Mose Iyobo.
Kumbuka niambie kama ikitokea sasa hivi unataka kuongeza mke, utaongeza wadada yetu wa mjini ambao unawajua?
Tayari mimi na wake wawili.
Mwingine ni nani?
Ni private, hawezi kuwa mke wangu mimi sio ukishakamata mke wangu wa kwanza mimi watu walimuona kwenye siku moja tu, lakini sipendagi kuwekaga sana mke wangu kwenye mahusiano au familia yangu kwenye mitandao.
So utaenda kama Mtume Muhammad wa nne au tunaishia hapo?
Hapana, mimi sitaki kuchukua na wanawake kwa sifa afu huduma sina. Wanawake ambao nawamudu ndio ni muoe mtu ambaye anaweza kumhudumia. Kwa hiyo wawili wapo inshallah. Mimi na wawili tayari.
Huyo mpya ni wa lini? Ni wa muda mrefu?
Muda mrefu, wana miaka miwili sasa.
Inshallah. Watoto wangapi na yeye?
Mmoja.
Mmoja. So yule mwingine ndo wanne.
Na huyu watano.
Huku tutaongeza wanne wengine tuwe na nao 10.
Huko nje wanne wengine. Mimi nimezaa peke yangu. Kwa hiyo kama nimezaa peke yangu inabidi niongeze watu wengine, ndugu zangu, watoto wangu ndio ndugu zangu.
Wa kiume wako wengi wa kuendeleza ukoo.
Kiume wako watatu, wanawake wako wawili.
Mashallah. Hongera Sheikh.
Mashallah.
So unaangalia mpaka unazeeka, yani unashindwa kuendelea kuleta watoto duniani, wawe wangapi?
Mimi sio kuzeeka. Yaani hapa mimi nataka kumaliza idadi yangu kabisa mapema. Kabla sijafika miaka 50 mimi nimeshamaliza tayari swala zima la uzazi.
Ambapo watoto wangapi?
Yaani nataka Mungu akinijalia kadri ambavyo mke wangu anaweza kushika ujauzito na kulea mtoto na kupata mwingine na kumlea, ndio mwisho. Lakini siwezi kusema idadi ya wangapi.
Uwezo wake wa kubeba ujauzito.
Uwezo wake wa kupata ujauzito. Maana mayai yenyewe sasa mpaka ya boost. Unaona vizuri, mwingine paka mwambie aje kutoka janabi mle sana madafu, mle sana matango ndo mtoto aje. Si unajua iko kitu. Kwa uwezo ule Mungu atakumjalia wa kushika ujauzito na kupata ndo heri.
So Kumbuka, niambie sasa hivi watu wanakutazama sana lakini wanasema Kumbuka sasa hivi kama amejiweka low key hivi. Unataka watu wakutambue kama nani sasa?
Hapana, yani mimi sijai kuona umarufaa wa hivyo vyote. Naihofia nafsi yangu na pia na kuhofia nafsi yako juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Tunatakiwa turudi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nishaanza kurudi taratibu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Umeelewa vizuri, dunia si yetu. Huwezi kujua. Mimi labda ndo mara ya kwanza na mwisho kuonana mimi na wewe. Ukipata nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu msamaha, basi muombe msamaha, rudi kwenye kundi la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna vitu nimejiweka busy sana. Nilimwambia Mwenyezi Mungu nionyeshe upande wa pili mimi ni nani. Allah akaniambia subira tu. Na subira kweli kavuta kheri, nikaonyesha upande wa pili mimi ni nani, nikaendelea. Kwa hiyo naendelea kuwepo kimya kwangu, sio kama mjini sipo.
Unaweza ukahamia kwenye upande wa ushehe?
Sio kupenda shekhe, yani shehe imani. Unaweza kuwa shehe na usiwe na imani.
Okay.
Kwanza imani kwa kutambua na kujitambua na kutambua kama Mwenyezi Mungu hili analifurahia, hili alifurahia. Kwa hiyo mimi nime stop kidogo kwa sababu unaona kidogo nataka kurudi rudi, narudi, yani sio kurudi, nisharudi kwenye imani. Kidogo kufanya vitu vingine tofauti.
Hivi Juma Lokole ni rafiki yako?
Rafiki ni yule mtu ambaye mnashare vitu vingi, ni mtu ambaye tunaonana.
Mnaonana.
Yes, na niona namuona.
Nilitaka Okay.
Mambo poa. Yes, rafiki ni mtu ambaye mnashare vitu vingi.
Mkuwahi kuwa na ukaribu kabisa.
Mshikaji, yani kwamba ile tunaonana, binadamu ambao unaonana. Huwezi kusema kwamba kwa sababu tukutana
Ampigi story.
hatukosi kusalimiana, hatukosi kupiga upo mzima, maisha vipi, vitu vya kawaida kwa watu ambao mmetengeneza, kwa sababu ninaamini ni mtu mwema na pia ni mtu anajua mimi ni mtu mwema, tunaishi hivyo. Lakini sio ile kusema kibene bene kabisa tukae tuzungumze hiki na hiki, no.
Nitaka nikuulize labda pengine labda mnazungumzaga mzungumzie haya ulioniambia hapa ni mambo mazuri kabisa.
No. No. Hapana. Hapana.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa. Wewe mtu muhimu kabisa.
Kumbuka, asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana, nafurahia. Hongera kwanza kwa sauti nzuri.
Thank you. Asante.
Lakini pia unatulia. Unajua mimi siri moja kufanya exclusive na waandishi wengi. Na nawaambia nyinyi waandishi, kuna siku nitawapeni exclusive kubwa ambayo hamjawahi kuipata tangu mnamjua Kumbuka.
Nasubiria hiyo.
Yani itakuwa hongera sana.
Asante sana.
Sauti yako nzuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.